Mtazamaji wa Global Online TV, bado niko eneo la Kinondoni ambapo pamefanyika press conference ya uzinduzi wa project ya Kijana Amka, Wakati Wako Ni Sasa, ambayo imeandaliwa na Bongo Movie pamoja na baadhi ya Bongo Flava ambayo itaenda kuzinduliwa pale Iringa siku ya tarehe 14, yani Jumamosi hii hapa inayokuja. Pembeni yangu hapa niko na mmoja wa washiriki wa project hii ambaye ni msanii wa Bongo Movie anafahamika kwa jina la Shamsa Ford. Mambo vipi?
Oh, wow.
Mzima?
Safi kabisa.
Tuzungumzie project hii ya Kijana Amka, ambayo wewe pia ni moja kati ya viongozi ambao wameandaa uzinduzi pale Iringa. Wa vijana ambao wanatutazama sasa hivi wategemee nini kutokana na project hii?
Kwanza kabisa wategemee kuamka na kuwa kijana mpya. Nikimaanisha kwamba katika maisha yangu huwa mimi naamini mtu ukimpa neno linadumu katika maisha yake, tofauti ukimpa pesa ataitumia na itaisha. So naamini Shamsa Ford kama mimi nikisimama pale mbele nikimwambia kwamba mimi mpaka hapa nilipo nipitia 1 2 3 4 5, nikutana changamoto nikashota tamaa, lakini nikaweza kusimama, itamsaidia. Na sitamsaidia tu yule ambaye ni mwigizaji, hapana, au yule mwenye ndoto kuwa mwanamuziki, hapana, hata yule ambaye ni mfanyabiashara. Kuna mwingine anaweza kanauza vindizi tu kwenye beseni anatembeza na watu wakawa wanamcheka kwamba wewe naye hivyo vindizi hivi na hivi, lakini mimi kumpa neno langu zile za changamoto nilizozipitia itamjenga, itampa imani, itampa moyo na itapalilia ile biashara yake na kuwa kubwa zaidi, ni mwisho wa siku mpaka atafungua hata banda kabisa, genge la mandizi, na akafahamika kama mfanyabiashara maarufu ndizi, na maisha yake akafanyaje, yakasonga. So I believe watu wengi wataamka hiyo siku, vijana wengi wataamka, wataacha kupoteza muda kukaa vijiweni kutofanya kazi, watakuwa wana create things vya kufanya vya kuweza kufanyaje kuimprove maisha yao. Yeah.
Kwa hiyo wewe kama kiongozi wa tamasha hili ambayo itafanyika Iringa, ni vijana wategemee labda kutakuwa na burudani gani ambazo zitawatumbuiza siku hiyo?
Of course tutakuwa kuna burudani nyingi. Kwanza mimi najua ni Mhehe, kwa nitadua kwanza nyumbani.
Kwa hiyo kumbe unaenda nyumbani eh?
Nenda nyumbani nitadua pale kuwakaribisha nyumbani kwetu wakina nani, mimi na Steve wa nyumbani kwa tutawakaribisha wa pale wakina JB, Wachaga, kina Wolper, kuona jinsi tunavodua nyumbani. Lakini pia kutoka kuna makabila wengi wanamjua kazi zake, kuna FM Academia pale watapiga, yani kisonola, yani mambo yatakuwa yani bie kabisa.
Turudi kwenye ushirikiano kati ya wasanii wa Bongo Movie. Kama tunavyofahamu, juzi tarehe 7 ilikuwa ni kumbukumbu ya kukumbuka miaka 6 ya kifo cha marehemu Steven Kanumba ambaye alikuwa ni mwigizaji nguli aliyeinua watu wengi sana katika tasnia hii ya filamu. Lakini pale makaburini kumeonekana kuna watu wachache sana, mbali na Pastor Miamba alikuwepo Msungu tu. Ni kwa sababu gani unahisi wasanii hawakuweza kujitokeza kwa wingi siku hiyo?
Mimi kiukweli na kitu kimoja naweza nikasema kwamba mimi huwa naamini kufanya wewe mwenyewe mwenyewe ndio inamaanisha. Kuna wengine wanafanya mkumbo, unajua. Si kila mtu anayepeka nywe kabula Kanumba katoa machozi kweli anamaanisha. Mimi naweza tu nikatoka nyumbani nikapita pale nikamkumbuka tu nikapata hisia. Mara kibao naenda pale na si kwa Kanumba tu, kwa Adamu kwambiana, unaenda unaangalia, lakini sasa nikachukua simu pap muone nimepita. No, hizo ni show off ambazo sio za ukweli. Mimi napendaga kuwa mkweli. Ndani yangu siku zote mimi ni mwazi na mkweli. Kwa siamini ile siku ya Kanumba kwamba tungejezana wote makaburini ndio tuko pamoja na marehemu. Hapana. Imani yako, nafsi yako, muda gani unajitolea ni wewe mwenyewe unajua, lakini ile kutokwenda pale imaanishi kwamba eti hatuna ushirikiano na marehemu, hapana, kwa sababu nikizungumzia Kanumba mwenyewe ana mchango mkubwa kwenye maamini kwenye sanaa yangu, alinitoa yeye. Kwa napitaga mwenyewe kama mimi, kwa kutoa shukrani zangu kama marehemu ananisikia hivyo.
Kulikuwa kuna malalamiko kutoka kwa Mama Kanumba siku hiyo akisema kwamba wasanii wamemsusia au hawashirikiani naye hasa katika ule usiku wa Kanumba. Alidai kwamba kama wasanii wakubwa wangemwonyesha support basi angeweza kuadhimisha siku hiyo ya mwanae kwenye hoteli au eneo ambalo lina hadhi ya jina lake, lakini ilitokea kwamba alienda kuadhimisha Kiluvya huko ndani ndani ambapo hakuna hata address. Hii unaizungumziaje?
Mimi siwezi kuzungumza lolote kwa sababu yule ni mzazi na mzazi ana hisia kuliko mtu mwingine yeyote, na kama ana hisia kuna mipango yake mingi ambayo anaipanga kichwani mwake afanye kwa ajili ya mwanae, umeelewa? Lakini kwa upande wangu narudi pale pale, haimaanishi kwamba tumemtenga mama au tumemzila mama, hapana. Unajua flow la maisha sasa hivi, maisha ni magumu sana, asikwambie mtu. Na kila mtu ana changamoto zake za ndani. Unaweza kuona mimi natembea nacheka, lakini hujui napitia mangapi. Inaweza likafika la kwako na nisijue ukanilaumu Shamsa kanitenga, kumbe na nini? Nina la kwangu mwenyewe ninalofanyaje linaloniumiza. Kwa hiyo tuache maisha kulaumiana.
Kukasirika, fulani ameniacha, amenizidi. Hapana mama, na sisi pia tuna changamoto, hatujafanya makusudi.
Nyinyi pia ni waja.
Yeah.
Niliwahi kutembelea page yako ya Instagram, nikaona umeandika baada ya Zari kupewa ubalozi hapa nchini Tanzania wa Pampers, diapers. Uliandika mengi sana na kuonyesha jinsi gani uko upande wake na unamsupport na kulaumu jinsi gani wasanii tunavyojiweka nchini Tanzania, ndio maana tunakosana na hili. Lakini kuliibuka comments nyingi mbaya na nyingine nzuri. Labda sasa hivi mtazamaji ambaye pia ni shabiki wako angependa kusikia kutoka kwako kwamba ile post yako haswa ulikuwa unamaanisha nini?
Kikweli nilichokuwa nimekiandika nilikuwa namaanisha, na labda leo niongee live. Nilikuwa sio ni sababu ya watu kuchukia au kuumia Zari kupewa ubalozi. Hapana. Ilitakiwa tujichukie sisi wenyewe na tuumie sisi wenyewe. Kwa nini atoke mtu wa nje aje apate opportunity akajiongeza anavyojua yeye akapata nafasi, na sisi wa nyumbani tumekaa tu tumerelax, afu unategemea upate nafasi? Hapana. Napozungumzia mimi nilizungumza kwamba discipline, watu wakasema Zari ana maadili gani, lakini anaweza kawa hana discipline, lakini anavyojibrand tofauti na sisi ambavyo tunavyojibrand, lazima tukubali. Na msema ukweli, mpenzi wa Mungu, hawa wafanya biashara wana, kabla mtu hajakupa ubalozi lazima akuchunguze, kwa sababu pale kumbuke anatoa hela yake. Kwa hamna mtu mfanya biashara ambaye anaweza akatoa hela yake apate hasara. Kila mtu anataka kufanyaje? Kupata faida. Si unanielewa hicho kitu? Kwa hiyo kama yule mfanya biashara akamwona Zari, na kwa wakati ule Zari ana makelele mengi, na kwenye biashara makelele anasaidia, akaona huyu anafaa, na vile anavyojibrand kwanza anafaa. Ndio maana kumuona Shamsa anafaa, au kumuona si nani anti anafaa, au si Opa anafaa, akamuona yule anafaa kwa sababu aliweza kujiongeza. Kwa hiyo na sisi baada ya kulaumu tusiumie, tusiweke mawivu. Yaani tujiulize kwa nini mwenzetu kapewa, wa nje katoka, kwa nini mimi nisipewe? Afu na kingine mimi naamini riziki. Flora, kama Mungu kakupangia riziki yako kuipatia Marekani utaipata. Kwa Marekani wasinipe mimi riziki kisa mimi ni Mtanzania. Hiyo ni uongo na ni roho mbaya. Mimi leo itokee riziki Nairobi au Uganda kwa Zari, mimi nikapewa. Zari atalalamika kwa nini nimepewa mimi hajapewa. No, ni vitu vingine ni vya Mungu tu. Riziki kila mtu Mungu alivyompangia. Kwa instead of wasting time kuona tunaonewa au si watupe sisi, tujiulize tunakosea wapi ndugu zangu. Mambo yetu yamezidi kuwa mabovu. Sisi wanawake, bora hata wanaume wamejibrand vizuri. Sisi mambo yetu yanaonekana ni machafu machafu tu siku zote. Sasa nani ambaye anataka aweke bidhaa yake afu mtu ana skendo mbovu kila siku? Nani anataka? Amna, we need to change. Yeah.
Turudi kwenye swala la ambalo limeibuka sasa hivi au ni project ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa aka Paul Makonda. Ameanzisha ili swala la kuwaita wamama ambao wamezalishwa wakatelekezwa na watoto, yani wababa hawahudumii watoto wao. Vile vile mimi nilipita kwenye page yako nikakuta umeandika waraka pale na mwishoni ukasema kabisa kwamba huyo baba Terry akae vizuri. Siku nikiamka vibaya watanikuta pale kwa mkuu wa mkoa. Hii ikoje hii?
Mimi kikweli kwanza namsupport 100% Mheshimiwa Mkuu. Jambo alilofanya kikweli ni nzuri sana. Mimi nimeshakuwa single mother, nimehangaika, nimeelewa kwa mtoto wangu kwa shida ambazo nikikaa nikisema rafiki yangu wa kwanza namuonaga ni Terry, kwa sababu ni mtoto mdogo ambaye ameona matatizo yangu yale nilikuwa naenda natafuta ada yake. Anaona mama anahangaika. Nimekaa nimelia nimejisahau mawazo, anaona. So nipona Mheshimiwa Mkuu akaliweka hilo swala. Kikweli mimi nimempongeza sana, nimefurahi kwa sababu wanawake wanapata tabu, wanawake wanahangaika sana. Na mimi mpaka sasa hivi Bateli hamhudumii Terry kwa chochote. Kwa ndo ni mara kwanza nilivoona nimeolewa, nikaona mume wangu anajitahidi hivyo ananisaidia, namlea mtoto kama mtoto wake, nikapuuzia. Lakini mwisho siku unarudi kwamba like what if mimi nikitangulia kufa afu mtoto wangu yupo na yule ndo baba lake. Sidhani fine la shida na huruma atamlea vile vile mtoto wangu, lakini sidhani kama damu yako, sijui kama unaelewa. Sasa kama mtu hamlei sasa hivi akiwa hai, je nikifa atamlea? Kwa nikasema jiandae, na narudia tena kama nanisikia, Baba Terry jiandae, ombage Mungu hivyo niamke vizuri kila siku. Siku nimeamka kushoto, atanikuta pale ofisini, tutakutana. Kwa nini amlee mtoto wake? Afu mbaya zaidi mtoto anafana babake mpaka kelo. Sasa ingine unaona kama lenyewe, afu alihudumii na umo unajua.
Wewe na baba Terry si bado mnawasiliana, ni marafiki kawaida?
He's not my friend. Na wewe sio rafiki yangu. Yaani, sana ongea naye nini? Kule mtoto wale, labda tungekuwa anatoa ada na sasa tuna discuss ada ya mtoto. Au anatoa huduma ya chakula utasema na bado tuna discuss huduma. Hamna lolote, tunaongea nini Flora? Ya nini tunaongea?
Ulijaribu kuongea na mume wako ambaye ndo Rashid sasa hivi ukamweleza kwamba una mpango wa kwenda kwa mkuu wa mkoa, alizungumziaje hilo swala?
Mimi mume wangu kilikuwa unajua ni mwanaume mpole sana. Ni tangu kwanza nilipokutana naye na nikamuuliza situation baba tena nisaidie hivi na hivi. Akaniambia tu neno moja, mwachie Mungu au support you. Huyu ni mtoto wako, ni mtoto wangu. Mwachie Mungu. Kwa hiyo hakika hata ile hata usupport. Kashaniambia nifanyeje? Nimwachie Mungu, lakini mimi I'm trying to fight kwa ajili ya mtoto wangu.
Nashukuru sana. Mtazamaji, huyu alikuwa ni Shamsa Ford kutoka Bongo Movie. Ameeleza machache kuhusiana na project hii ya Kijana Amka, wakati wako ni sasa, lakini vile vile amezungumza mengi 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 kuhusiana na maisha yake ya sanaa na maisha yake mengine ya kawaida. Endelea kuwa nasi kujua nani next kwenye exclusive interviews. Jina langu ni Flora Mvungi kutoka Global TV Online.
Bye bye. Bye bye. Bye. No, no. Bye bye bye. Bye. Teri Zuwari. Tazama kiona. Tazama. Nyamaza, nyamaza, nyamaza. Nyamaza.
Furahia video bila kukwama. Kuwa Mama Super kwenye mtandao Super pekee Tanzania. Chagua Vodacom sasa.
Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.
Uhondo wa michezo tuliokuahidi tayari umeshaingia mtaani na wengi wameshaukubali. Wewe ukingoja nini? Ni uhondo wa Spoti Extra, gazeti bora la michezo Tanzania linalokata kiu yako kila Jumapili, ambalo limesheheni takwimu za ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, Premier League ya England, La Liga ya Uhispania, Serie A ya kule nchini Italia, Bundesliga ya Ujerumani na takwimu kibao za wachezaji. Ndani ya Spoti Extra kuna kijarida cha bure kabisa cha Cross chenye makala bomba za kimataifa zilizodadavuliwa na kunyambuliwa kwa kina ili kukupa uhondo wa Jumapili kwa shilingi 500 tu. La Jumapili, Spoti Extra ni uhondo tu.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.